Ukiwa ni mtazamaji mpendelevu wa Didas TV kwa kila siku na kwa kila muda ambao unakuwa ukitufuatilia kwa matangazo yetu. Na kwa siku ya leo ni kujuza kwamba tutakwenda kuongelea mengi sana kuhusiana na mambo ya wasanii wa mji wa Baraka. Na kabla ya kuendelea ni kujuze kwamba mbele ya kamera niite Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni kwake bwana mkubwa Wilson. Upande wangu wa pili hapa na msanii ambaye ni msanii nguli ambaye ni wa hapa ndani ya mji wa Baraka. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe na fahamu kwamba kuna wengi ambao mnamfahamu na hatakuwa mpya kwenu kwa siku hizi ambazo tutakuwa naye. Kiongozi, ni sawa?
Fresh kabisa.
Ungeweza kujitambulisha kwa mashamshamu mbele ya Didas TV?
Mimi naitwa Fire Mtumbaye.
Afu sauti yako kama ndogo na ile hali ya kikike au je?
Wapi mwanangu, si unajua tena.
Hapa tupo wapi kwanza?
Hapa tuko kwenye studio Sound of Easy.
Sound of Easy. Hii ni ya kwako kabisa.
Hii ni ya kwangu kabisa.
Tutakuwa naye Fire Mtumbadi kwa siku ya leo, kiongozi wangu ambao anaendelea kututizama hapo. Na Fire Mtumbadi wanasema kwamba ndani ya Sound of Easy kuna uchawi.
Wapi hamna.
Kwa sababu tunaona na kuna midoli, vitu vingi kama vya kuogopesha hivi.
Si unajua Fire ni mtu ambaye anapenda vibe sana. Ni mtu ambaye anajielewa, anaweza nikaweka kitu fulani kikaleta imagine fulani hivi ya kuonesha kama hapa kunaeleweka kuko mambo ya vibe.
Yaani wasanii wengine hawajielewi.
Hawajielewi. Lakini baadhi yao kuna wengine wanajielewa.
Kama nani? Kama nani hajielewi?
Sijui sasa kwa sababu mimi najielewa kivyangu. Sasa sijui kama kuna mwingine hajielewi, lakini mimi najielewa kivyangu.
Asante sana, na labda tuweze kuongelea jambo fulani. Fire, ukiwa ni msanii wa Baraka, siku hizi za nyuma ulikuwa hapo Tanzania ndani ya camp ya Nyarugusu pale. Unaweza kuambia watu nini kitu ambacho ulikuwa ukikitafuta kule camp?
Si unajua baadhi ya mahabari kuna kuwaga mambo mengi sana, watu wanakuwaga wanaongea mambo hawajui. Usikiona mtu anatoka sehemu akienda sehemu nyingine kuna kuwaga uzushi nyingi sana.
Yeah.
Na ujue kama sisi ni master, pia mimi ni producer. Sasa nikisema bana mimi natoka hapa naenda sehemu fulani, hivyo naenda nikatafute, kuna issue ambayo mimi nafuatilia kama sio mziki ama ni mambo ya familia. Na ujue pale Nyarugusu kuna kuwaga familia zetu ziko pale toka kitambo sana. Na mara nyingine zinalia, bana njoo huku, kama gisi ilikuwa na nilikuwa na zingine program zangu za kusema naweza nikaenda kule kufuatana na kazi. Naweza nikaenda kule nifuatane na kazi, lakini muhimu sana nilikuwa naenda kuangalia familia. Mambo mengine akajikuta nikaingia kwenye kazi ya mziki.
Na inavyosemekana kwamba kule ulikuwa unataka kwenda kuwazima wakina Nyago kule.
Si unaona kuzima mtu ndugu yangu inakuwa na kufuatana na kiwakati. Kama wakati ngaliki ya mwenzako bara ni wakati yake. Lakini ikifika wakati yako basi ndio hivyo. Lakini sikusema kabisa kama nimeenda kuzima Nyago ama nimeenda kuzima mtu yoyote kule. Nimekwenda tu kivyangu nipambane basi mambo yanajipa.
Labda tuongelee swala la bei ya studio kule. Inakuwaje utofauti wa bei ya kule na huku kwa msanii kuweza kutoa nyimbo?
Kule wanatia kama 90 hivi mtu anaimba, 100,000 mtu anaimba. Ni kama Sound of Easy kwa sasa nayo inafanywa 100,000 90 mtu anaimba. Kama Kiswahili cha huko kwetu wanasema sosanti mile ama saa mile mtu anaimba. Ndio gisi Sound of Easy hiyo kwa sasa tunafanya.
Na labda kule ulikuwa unaenda kuchunguza bei au ulikuwa unakwenda kuwachunguza wasanii wa kule?
Kule nilikuwa nakwenda kwa sababu kulikuwa management ambayo nilikuwa naongea nayo na kufuatana na manage nani boss wangu wa kazi, akaniambia hapana, kuna maujanja fulani kwa sababu nishaenda sana Burundi nikaoneshewa kuhusu mambo ya production. Kanaambia hapana, gisi unaenda kule kambini kwenda tizama familia na mambo yako mengine ya muziki, itabidi upate nafasi ya kwenda kufanya ya kwenda jiongeza elimu. Nikafika mpaka Mwanza, Kigoma pia kwa sababu ya kuongeza elimu, na nimeongeza elimu kabisa. Management ya kuhusu hii studio yetu ya Sound of Easy, PJ amefanya vitu vizuri kwa sababu nimekwenda kuongeza pia elimu.
Pia utofauti gani ambao umeenda kukuta kule wa studio za kule na huku kwetu?
Studio za huku kwetu ni nzuri sana ndugu yangu, sisi tunafanya kazi nzuri, ila wasanii ndio hawajielewi, hawajui kama bana huu ni mziki, kwa sababu kitu kinakuwaga nasumbua sana cha wasanii kinakuwaga kitu cha kusikia bana mbona kule kunatoka hiti sana. Msanii akitoa hit song ama producer akitoa hit song ama hata kama anakuwaga anafanya vitu vibovu, lakini akifanya kitu hit song kila kitu chake kinakuwa kiko vizuri. Lakini huku kuna kuwaga upungufu wa wasanii, wanakuwaga naona producer Fire ama producer fulani na mbona hafanyi kitu kizuri bana, mbona wale wa kambini wanafanya vitu vizuri, unaelewa? Lakini hapo wa producer wa hapa kwetu Wanafanya vizuri kushinda wa pale kambini.
Tuko na mzee wa Alebe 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 Ale mnyumbai, eh? Fire Mtumbadi. Fire, inavyosemekana kwamba umekimbia kempu, labda uweze kuweka wazi watu wanaotutizama kwa muda huu na pia wasanii hapa Baraka na mashabiki, nini kilikufanya ukimbie kempu?
Ah, mwanangu. Ni hatari kweli. Mimi sikukimbia kempo mwanangu. Mimi sikukimbia kempo kwa sababu mimi siwezi nikaenda nikafanya mziki pale kempo. Nilikuwa na shughuli zangu kama jinsi nilivyoongea za familia na kufuata kuhusu production, nifuatilie elimu zaidi na kufanya nyimbo nyingine. Kwa sababu nimekuja na nyimbo nyingine kama tatu hivi ndio zifanyia kule, lakini kitu cha kusema mimi sikukimbia kempo. Nimefanya mambo yangu yamekwisha, basi mimi nikarudi.
Umesema kwamba uweze kufanyia kazi pale kempu, kwa nini?
Ile sio nchi yangu ndugu yangu.
Sio nchi yako, na umesema kwamba kuna nyimbo tatu ambazo pia umezifanya kule.
Kufanya kazi pale kama kusema mimi nakuwa msanii wa pale Tanzania kambini Nyarugusu, hapana, ile siwezi.
Yeah.
Siwezi kabisa.
Management zimechoka au je?
Hata management ziwe nyingi naweza nikalazimisha bana Fizi, mimi narudi Fizi nyumbani, tunaenda kule kambini tunafanya mambo mengine, basi mimi narudi.
Fire, labda kwa upande mwingine tuoneshe utofauti ambao umetoka nao camp kuja hapa kwa nyimbo yako moja tu.
Utofauti wa mimi ni kwenda kempo na nimerudi hapa.
Yeah, labda unaweza kuwapatia hata watu kapela.
Uko fresh juu mpaka chini, masista du wote watasema nini? Nikikucheki mimi na jistu ni mpini, ni wewe tu hata waseme nini? Acha nikutunze kama mboni, mwingine kama we simuoni. Tukipita mtahani wanabaki tabani.
Fire, inaonekana kwamba una mabadiliko mengi ambayo umekuja nayo camp. Labda unaweza kuwa na kipi cha kuweza kuwashauri wasanii wa Baraka?
Mi kitu ambacho naweza nikashauri wasanii wa Baraka ni kitu cha kusema tofauti ambayo niliyoona Kempo na wasanii wa hapa, na ndio kitu ambacho mimi naweza nikagusia kwa wasanii wetu wa nyumbani.
Yeah.
Wasanii wa pale Kempo ni watu ambao wanajitambua kuhusu mambo ya muziki, ila wasanii wa hapa kwetu nyumbani hawajitambui. Lakini naweza nikawashauri hivi, ndugu yangu, tujipe moyo, tukoe na imani kama hapa nyumbani kweli tunaweza. Nyumbani tunafanya vitu vizuri, mziki wa hapa nyumbani ni mziki mkubwa kushinda hata mziki wa Uvira.
Yeah.
Kwani tunafanya mziki mzuri, kuna madogo ambao wanaimba vitu vizuri, wanaimba idea nzuri, yani anaonesha kwamba anaimba kitu fulani, lakini kwa kukosa imani na kukosa nguvu wale madogo hawaonekani, wanazima, wanaacha mziki kabisa. Lakini kitu ambacho nimekuja gundua, wadogo hapa wanaandika vizuri, kwa hiyo wawe na moyo na imani ya kujua kama nao wanaweza.
Sasa umesema kwamba kuna yani wasanii hapa hawajitambui. Kwa mtu kujitambua kwamba yupo ndani ya kosa inabidi kuweza kumuonesha kosa lake. Sasa wasanii wa hapa hawajitambui kivipi? Kwa kuandika au kwa kuimba?
Kwa kuwa yani kwa kujielewa tuko mnini, tuko nafanya kitu gani?
Yaani kuelewa kazi na kuikubali.
Kuelewa kazi. Kwa sababu unaweza kutanisha mtu anapewa, bana, mimi nakupatia nyimbo ya bure kabisa, njoo urekodi, afiki huyo mtu. Bana, mimi nakupatia video ya bure kabisa, bana, njoo ufanye kazi, huyo mtu afiki. Sasa unaona hapo kweli na anajiita msanii, unaona hapo kweli kuko kazi.
Na project gani ambazo umezipanga hivi ulivyotoka camp ambazo tutakuja kuzitumika hapa kuonesha watu kama kuna kitu ambacho kinawezekana kufanyiwa kazi na wewe?
Kwa gisi nilivyokwenda kule kwa elimu, ndugu yangu, kuna beat ambayo nitafanya beat kalikali sana, mixer ndo hiyo sasa ndo maji, kwa sababu mixer ndo nimeichezea sana. Kuna mixer zile nzuri nzuri ambayo nimeleta. Yani kuna aina fulani ya kutengeneza beat yoyote ile ya kisasa. Beat yoyote ile, iwe kwaya iwe nini, yani inatengeneza kabisa, driller zote nafanya kwa sababu nimeleta utofauti na utamu fulani wa beat.
Na wasanii gani ambao umewalenga hapa kutumika nao kazi ili kuwaaminisha ukweli wako?
Wasanii wote wa nyumbani wanaweza.
Kama nani?
Kama wasanii wote tu.
Mtaje tu, utaje wawili au watatu au mmoja.
Wasanii wote wanaweza.
Tunataka uweze kumtaja tu msanii mmoja au watatu. Kwa wale ambao umesema kwamba nina imani na hawa watatu wataweza kutumika kazi vizuri kama nilivyopanga mimi.
Kwa sasa hivi kwa gisi nimefika Sound of Fizi na vitu ambavyo nimeona kwenye Sound of Fizi, kuna msanii mmoja hivi anaitwa Ramsey Kadroda, kuna clip yake video moja mbaya sana. Yaani hiyo video ina unyama sana, ni video ambayo ikitoka hata najua Goma, sio Uvira tu. Goma hata Uvira wakiona, hata Burundi wakiona wanasema ndio Baraka kuna kuja kazi, kwa sababu ni video ambayo itaacha story.
Kwa nini kuweza kuwachagua wasanii nguli umekuja tu kumchagua bwana mdogo Ramsey Kadroda?
Kwa sababu ni dogo ambaye amejielewa kwa sasa, naye anakuja na vitu tofauti sana.
Asante pia kwa upande wako, tungehitaji uweze kutupatia ujumbe wa mwisho na kuweza kuwapatia mashabiki na wasanii ujumbe wa mwisho.
Ujumbe wa mwisho ni kusema kama Fire Mtumbaya ana nyimbo mpya ambayo ataachia Ale na Njwele, ni audio video.
Yeah.
Ya, ni nyimbo ambayo itafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kupenda kunipata unaweza ukafika kwenye mitandao yangu yote ambayo inatumikisha Fire Mtumbaya utanipata. Iwe Instagram, iwe TikTok, YouTube, Facebook, mambo kama na hayo.
Asante mtazamaji wa Didas TV. Ali na Njwele ni nyimbo yake mpya ya Fire Mtu Mbadi ambayo anakwenda kuitayarisha, itakuja audio video, yani kama mkao wa kula utaweza kupata vitu vizuri. Ulikuwa nami Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Hii ni Didas TV. Kwa hiyo kitu ambacho utakwenda kutusaidia, usikose kulike, kucomment na kuweza kushare kazi zetu. Asante.